Nikuja hapa nikapata kweli nyumba imeungua, imegeuka kuwa jivu. Nikajaribu kuchimba upande wa bedroom, lakini kuchungulia ndani nikaona kila kitu ni jivu. Ikabidi nikaja hapa sitting room, kulikuwa na vyombo hapo. Ikabidi nikajaribu hapo, ndo nikampata amejibanza kwenye kona hivi, lakini ameungua zaidi yani. Kitu chenye kilifanya nikajua ni binadamu, nimeguza chini yani zile mifupa zile. Ndo nikazichoma, nikamvuta, nikamweka hapa nje. Chanzo cha moto wake, yani mara nyingi hupenda kuota moto. Sasa huenda uraibu wake wa kuota moto, na ni mtu mzee na anaishi kwa nyumba peke yake, huenda ulikuja ukamlemea alafu ukalipuka.
Vile tumekuja hapa tukapata mlango tayari imeanguka, moto imeshika nini nyumba yote.
Lakini moto ilikuwa imezidi sana, hata mtu hangeweza kuingia. Hasa ndio jirani mmoja akakuja na saruru, akaingia akaanza kuchimbua ukuta, akachimbua akachimbua, ndipo akatoa shosho. Alikuwa ameshakuwa jivu jinsi alivyo hivyo.
Yenye tumeona ni maajabu kwa sababu huyu shosho anakaa hapa peke yake na jinsi ameungua ilikuwa ni kuota kama jiko, alafu nguo zake ndio huwa anaota na matambara, so zimemchoma pamoja na kila kitu. Venye moto ilianza alishindwa kujiokoa. So kama mtoto mdogo angekuwa ndani, labda angefungua mlango na apige nduru, watu wangesaidia, lakini imechukua muda mpaka asubuhi akichomeka. Hiyo ni kitu ya ajabu sana.
Mnamo saa 12 asubuhi nimepata ripoti kutoka kwa mmoja wa walinzi wa hapa ya kwamba kumetokea tukio la nyumba kuchomeka. Tumefika mahali hapa kuhakikisha kwamba Mama Dorcas Kataka ambaye ni mwenyeji wa area hii kweli alikuwa ameungua kupita kiasi.
Langu tu ni kwa wale washosho, wale mama, ukijua mama yako ni mzee, baba yako ni mzee, ni heri hata mpe mtoto mdogo akuwa analala na yeye, ndiposa visa kama hizi zisiwahi tena tukia siku ingine, kwa sababu washosho wako wanaendelea. Tunaomba kama uko na mtoto, mpee tu mama yako, hata mama yako akiwa mkali, hata mama yako akiwa wazimu, mpee mtoto wako akuwe analala pale wakati wote. Visa kama hizi wale watoto wanaweza okoa, ili visanga kama hizi zisiwahi patikana. Ndio tunaomba tu wakaaji na wengine ambao wanasikiliza, ikuwe ni kufunzo kwa wengine, kwa sababu ya kupea au wakuhua kuwa anapewa watoto walale na watoto kwa nyumba ndio wawasaidie.
Wanaweza ongea.